Karibu sana mdogo wangu.
Asante.
Sana. Karibu sana, hapa ndio nyumbani. Karibu sana ujisikie huru.
Ah. Na huyu naye nani huyu?
Mke wangu huyu.
Ah, kumbe umeoa blaza?
Nimeoa.
Shemeji vipi?
Safi, karibu.
Sasa blaza, kumbuka mimi ndo nimeingia, lakini uliniambia una chumba kimoja. Sasa vipi?
Ndio, usiwaze sana, tutalala hapa sisi wote. Kuna godoro mbili hapa. Kuna godoro mbili, utalalia nani? Tutalala hapa chini, sisi tuna nani? Tutalalia hapa kitandani hapa, usiwaze.
Ah. Sasa blaza, kumbuka wewe una mke ndugu yangu.
Ndugu yangu, hapa ni mjini, hapa ni mjini, usiwaze. Hapa ni mjini, usiwaze sana.
Kwa hiyo mimi nitakuwa nalala chini, nyewe mnalala kitandani.
Hivyo hivyo.
Ah. Basi sawa, kwa kuwa maisha yenyewe ndo naanza. Haina shida. Sasa nitafanyaje?
Karibu sana pumzike hapa ndani.
Ah, asante.
Hapa ndo mjini sasa.
Yeah.
Haya maisha yote ya kijijini, ile vyote nilikuwa nafanya kijijini achana navyo. Sasa hivi ndo tunaanza maisha mapya kabisa hapa.
Sawa brother, lakini jaribu kwanza kunitafutia ile kazi ambayo ulisema ili nikapige pige.
Usiwaze, usiwaze. Kuna sehemu ambayo nasikilizia kazi hivi. Ikishitukia pa nitakushitua.
Ah, kwa hiyo siku mbili tatu hizi.
Mimi kwa sababu hata na sasa hivi naingia kazini. Na kuna wakati na kesha maana kuna wakati ambao si, yani mazingira yanakuwa mbaya na kesha sasa. Utabaki na shemeji wako, usiwaze, yani jisikie hofu kabisa hapa.
Unakesha?
Eh, kuna wakati nakuwa mbaya ndugu yangu. Lakini usiwaze, hamna noma hapo.
Sasa brother, ukikesha mimi nabakija na shemeji yangu.
Sina shemeji yako. Kuna baya.
Basi sawa, kwa kuwa mimi ndo na force mazingira ya kazi, nikishapata najua nitafanya nini.
Mimi kuna kazi ambayo nasikilizia, yani ndio yote nakujulisha sasa hivi. Na sasa hivi kuna abiria naenda kuchukua sasa hivi. Sasa baki salama, mtana nitawapigia simu baadaye, wakuandalie msosi baadaye.
Basi sawa brother.
Sawa baadaye.
Haya, kazi njema.
Asante.
Shemeji. Shemeji. Ama niletea hizo hapo nguo zilizokuwepo hapo chini.
Ai wewe, hakuna nsichojua mpenzi chini ya jua, ndo maana nakwambia mpenzi, umeniweza, umeniweza tena umeniteka kama jiani.
Unatafuta nini huku? Umekuja kulala huku? Na mmeo?
Kalala. Kalala yule jamaa.
Shemeji wewe unajua nakuheshimu. Yaani unatoka kitandani.
Nataka kulala huku.
Yaani wewe unatoka kitandani kwa mmeo unakuja kulala kwangu.
Eh. Kwani vibaya?
Vipi wewe?
Njoo tulale sasa, unaendaje?
Sitaki, nimekwambia sitaki, achana na mimi. Rudi kalale kule.
Siendi.
Uendi?
Ogopa nini?
Nimekwambia rudi kalale kwa mmeo.
Na kisha unaondoka.
Sasa mke wangu, mimi naenda kazini.
Hapa watabaki na shemeji yako, sijui itarudi hapa. Naweza kulala huko au na nini? Najua mambo ya mishe za kazi.
Unalala huko huko?
Naweza kulala huko. Na nikiona kazi ikienda vizuri narudi. Hata kuna mtu amenipigia simu ndo nawahi. Na kuachia hapa kaila kama matumizi hapa. Tangalia cha kufanya.
Haya.
Baki na shemeji, mandalie msosi fresh. Hivyo hivyo. Tukutana baadaye.
Na wewe sasa nikuwekee? Nikuachie.
Nitakupigia simu.
Haya sawa.
Haya wae.
Haya kwa hiyo. Hivi shemeji una akili kweli wewe?
Hem, chunga kauli yako kwanza.
Hivi kweli mzima wewe? Wewe mzima?
Ndio mimi mzima, kwani wewe unaniona mbovu?
Wewe mbovu.
Ndio shemeji, nakuheshimu.
Sasa mnaheshimu nini? Yaani wewe kila siku nakufuata mara sikio kaka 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 nakufanya nini?
Okay, unataka kusema nini?
Kwani hujui?
Ndio mimi sijui.
Yaani wewe kweli wewe hamna kitu. Yaani wewe una akili. Sasa kwa nini mniangalie mimi hapa? Nina kasoro gani baba? Eh?
Unajua mimi shemeji.
Au mazoea huko wa kijijini kwenu?
Sikiliza, kilichonileta hapa mimi nimekuja kutafuta kazi tu, hakuna kitu kingine. Sawa. Kwa hiyo usisababishe mimi nije kugombana na kakaangu humu ndani, alafu tuanze kutafutana. Tuanze kuona na wabaya.
Sasa gombana naye nini?
Sasa wewe mambo gani unaonifanyia hapo? Unaona sahihi?
Ni sahihi. Wewe una akili na utabaki kuwa zezeta hivyo hivyo.
Kwani shemeji vipi? Majaribu haya. Basi.
Hivyo mwanaume una akili kweli?
Vipi?
Unajua ulichokifanya?
Basi kweli mke wangu vipi? Nimekosa nini?
Kweli wewe una akili. Sasa unashindwa kwenda kumpangia chumba huko. Mpaka aje alale hapa.
Unajua bado maisha ni chini bado.
Sasa kama anajua maisha yako chini kwa nini amekuja huko?
Sasa kuna kazi ambayo namtafutia. Kwa naishi kijijini, anahangaika huko kijijini. Ana kazi yote anafanya huko. Kwa maana nikampigia simu akaja huko. Lakini siku mbili siku tatu hivi kuna kazi namsikilizia ataondoka.
Kwa kuwa wewe bosi. Aenda kampangie hizo siku mbili siku tatu. Aende huko huko alipotoka, sitaki kumuona. Nikilala nikiamka kesho nisimuone.
Usiwazi, usiwazi, usiwazi.
Kesho aondoke nisimkute.
Haya.
Kila kaunta.
Ah, fresh mwanangu.
Yeah.
Ah, asante mwanangu.
Shukrani sana.
Oya, inakuwaje mwanangu?
Kama shwari.
Unyama fresh tu. Mwanangu nimekuja saa 12. Hata na kibanda najua baridi ya asubuhi sasa hivi.
Yeah.
Wana buku tu. Ah, sijapata kitu chochote.
Buku mwanangu.
Sijanywa chai na nini na wife hajanywa chai.
Mwanangu mimi nimeamka saa 12. Nimepata 5,000.
Hata mwanangu nikopesa hata 2,000 takurudishia baadaye.
2,000.
2,000 tu.
Ah, baridi mwanangu. Yeah.
Afadhali hapa mke atakunywa chai. Mimi baadaye nitakunywa chai saa 7 au saa 10, mimi sina noma hivi.
Mwanangu umeoa?
Nimeoa.
Kabisa.
Sana fresh na mke fresh.
Mwanangu sikia. Wewe unahudumia.
Nahudumia fresh.
Kabisa.
Fresh nyama.
Wewe unahudumia na nzio anahudumia.
Kivipi mwanangu wewe? Mbona sikuelewi?
Elewa hivyo yani. Yaani wewe unahudumia nzio wanahudumia.
Mbona sikuelewi?
Babu.
Unamaanisha nini?
Wenzio wanahudumia.
Namaanisha nini?
Nipigie simu. Nipigie simu.
Saa ngapi hapo nielezee vizuri mwanangu?
Babu wewe nipigie simu. Unanielewa?
Anahudumiwa? Mimi sijamuelewa huyo jamaa huyu. Mpaka nimpigie simu.
Nini sasa?
Umepatwa na nini?
Njoo tulale bwana shemeji. Kakako Yesu unajua na leo hayupo. Twende tukalale huko.
Wewe mwachana na mimi bwana. Mimi nishakwambia, sawa? Mambo hayo mimi sitaki. Kwa nini unanilazimisha lakini?
Sasa ni hapo naumia mbavu.
Asina mimi ambavyo vipi? Ah, wewe niache bwana.
Twende ukalale huku juu leo kakako hayupo. Twende.
Niache
Basi tulale hapa hapa.
Sikiliza shemeji, sawa? Mimi najielewa, najitambua. Kumbuka wewe ni shemeji yangu. Sasa hayo unayoyafanya, kesho kesho kutwa kakaangu akishajua, unahisi itakuwaje? Niache.
Sasa yeye alivyotoweka humo wote wawili alitegemea nini?
Niache bwana, mimi nitaenda kulala nje.
Nenda.
Mimi nishakwambia sitaki. Nakaa unanisumbua.
Ushamba tu la kujia. Shemeji. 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 Shemeji.
Naam shem.
Naomba niletee sabuni.
Haya. Sasa mbona unafunua taulo tena? Chukua sabuni basi. Hebu chukua sabuni.
Vipi wewe, mbona hujalala? Una shida gani mdogo wangu? Vipi?
Ah, mimi sina shida yoyote bro.
Kivipi?
Ah, sisikii tu usingizi, wewe endelea kulala.
Mimi siwezi kuzinani kulala na kabla hujalala. Vipi? Na shida gani?
Lakini blaza, ningeomba nikuulize kitu kimoja hapa.
Ndio, nauliza.
Yaani kuna kitu kinanisumbua akilini mwangu ujue.
Kile kinakusumbua? Vipi? Haujala? Naumwa au?
Hapana. Ila mimi ningeomba tu kama ikiwezekana mimi nirudi kijijini.
Kivipi? Nimekwambia kazi siku mbili siku moja hivi tunapata kazi. Kuna mtu hata anasubuhi ananipigia ananiambia kazi kwa sawa. Vipi? Usichoke.
Lakini hapana, ujue siku, masaa, miezi inazidi kwenda tu.
Ndio.
Mimi nimekaa tu. Naona kama vile nakupa mzigo.
Usiwaze. Mi kwangu sina, yani sina shida yoyote mdogo wangu, sina shida yoyote. Sina shida.
Hapana, ujue angalia kwanza maisha.
Vumilia, hata asubuhi anaweza kunipigia simu.
Yaani kama ikiwezekana mimi nilikuwa nakuomba tu kama ikiwezekana basi mimi nirudi kwanza kijijini nikajiandae, nijipange.
Hapana, sirudi mdogo wangu. Sirudi kijijini. Hata tusubiri simu asubuhi anaweza kunipigia muda wote, naingia kazini. Usiwaze.
Kwa kazi uhakika.
Kazi hakika, lala, pumzika. Hii ni usiku. Angalia saa 7 hivi usiku.
Okay, basi sawa, ngoja mimi nilale.
Haya, kalale.
Sasa nimelizika mwenzio. Yaani wewe kila siku tunajishosha.
Sio kwamba najishaua, yule kakaangu ujue.
Kwa hiyo sasa kama kakako.
Sasa wewe ni kama itakuwa shida kijua.
Sasa atajuaje wakati muda wewe hayupo?
Anaweza kawa anashinda huko, lakini unashangaa siku moja tu anaibuka tu anatukuta. Mimi sitaki hivyo bwana.
Ushamba tu umekuzidi.
Hodi. Hello. Hawapo kweli hawa. Hodi.
Nenda na mimi. Itakuwa karudi. Sasa leo mbona amerudi mapema?
Aliniambia leo arudi.
Hodi.
Sasa mimi nitamwambiaje?
Wewe.
Hodi. Namba mpya hii sijui ya nani. Hello. Inakuwaje? Fresh. Naam.
Niko hapa Sinza makaburini hapa. Naomba uje unichukue sasa hivi, nipo stendi hapa.
Sinza makaburini eh? Anisubiri dakika moja tu, nilikuwa nyumbani hapo nakuja mara moja.
Haya haya.
Ah, fresh.
Oh, please, I'm sorry. I need to talk me. I don't worry. I don't know. Please, I'm sorry.
Mke wangu, hii namba ya nani? Kutoka jana usiku inapigwa na kata. Hii namba ya nani?
Mume wangu nakuheshimu. Tangu lini tunaingiliana katika simu?
Simu yako ni simu yangu.
Cha kwako cha kwako cha kwako. Wewe tangu lini unaanza kushika simu yangu? Hujasikia?
Simu yako ni simu yangu. Hii namba ya nani? Nielezee vizuri.
Labda nikuulize wewe, mimi mwenyewe sijui.
Hii simu yako hiyo.
Sasa mimi mwenyewe sijui. Sasa hata kama simu yangu namba tunaona ni ngeni.
Hizi meseji, hizi meseji. Hizi meseji hizi kutoka jana ujibu.
Nishakwambia namba sijui. Wewe unaing'ang'ania unaing'ang'ania. Nishakwambia namba sijui. Wewe unaing'ang'ania, yaani message tu unaongea message tu.
Oya.
Jana ungenikuta huko nipo guest ungefanyaje? Timia. Unauliza unaitika.
Umefika mbali wewe.
Nishakwambia. Kwanza wewe sijui ni mwanaume gani. Kwanza hapo yenyewe kula shida, kulala shida. Ukiondoka huko ukirudi hapa asubuhi, ukifika hapa nimechoka, nimechoka, nimechoka. Niache koma. Koma nakwambia. Ndio nishakwambia hivyo, tena usinizoee.
Basi.
Hey, hebu toka. Shemeji huyo. Kumbe uko hapa.
Ndio shemeji, niko hapa.
Karibu.
Asante. Unajua brother, kuna baadhi ya vitu vinasumbua sana akili zangu, si unajua?
Yes. Ndio.
Hivi unaweza ukanipa historia kwa ufupi kuhusu shemeji?
Historia yake ndefu kabisa. Ndefu. Yule shemeji yako unaona yule alikuwa abiria yangu. Nampeleka mara moja moja ananipigia, nampeleka kwa bwanake.
Bwanake?
Ndio. Yeye alikuwa na bwanake, ananipigia pigia mara moja moja, nampeleka kwa bwanake. Kwa sababu bwanake alikuwa mlevi. Anamnyanyasa, anampiga. Na mimi nani akasikia huruma. Mimi nikamwona sio mtoto mbaya. Nikafanya nikaanza kumtongoza tongoza hivyo. Sasa hivyo nani tukafanyaje? Ndio tukaoana hivyo.
Lakini brother, kuna kitu ambacho sijaelewa hapo.
Hivi.
Sasa huyu bwana wake ina maana una uhakika gani kama wameachana kweli?
Najua mdogo wangu mapenzi siwezi kuamini 100% bado wanafanyaje, wanaongea naye. Lakini huyo bwana yake siku hizi simuoni hapa mtaani hapa. Sijui alienda wapi, yaani sijui kama wanaongea naye. Lakini alitoka kwake sio poa, kwa hali sio nzuri. Yaani sisi kama nani wanaweza kurudiana. Lakini tunapendana nyumbani. Tunapendana. Naona sina nyumbani tu sawa, tupo sawa. Naona hamna shida yoyote nyumbani.
Basi hamna shida, lakini mimi nilikuwa nataka tu nimjue shemeji kwa Lakini sio mbaya na mapenzi yenu pia naona kiufupi mnaendana.
Ndio.
Najua.
Sasa mdogo wangu, kuna tatizo lolote?
Tatizo hamna. Mimi nitaka tu nijue basi. Ila tatizo sio ni tatizo lolote.
Kama kuna tatizo lolote unaweza nielezea?
Hapana. Cha msingi tu nyie endeleeni kupendana. Ila mimi ngoja kwanza nikamalizie nguo pale kwa sababu nilikuwa na nguo nafua. Si unajua leo weekend.
Ni kweli.
Na leo naona hujatoka, si unajua?
Leo utatoka wewe?
Mimi nipo bwana muda wote. Mimi ngoja kwanza nikamalizie kufua, si unajua kijua chenyewe kinaondoka.
Aya, leo nipo kabisa, leo nipo nyumbani.
Basi hamna shida brother.
Aya, kazi njema.
Ila nimekupata.
Hajanipata hilo.
Ila nimekupata.
Haijanipata hapa.
Nimekupata bwana. My love. You are so beautiful. Unajua hakuna mwanamke ninayempenda zaidi yako. You are so beautiful. Wewe tabia zako zitaisha lini lakini?
Sio tabia zangu zitaisha lini? Hivi kwa nini unataka kunielewa wewe? Eh? Kila siku nafanya kazi ya kuongea na wewe jamani. Kwani unataka kunielewa sasa?
Nataka nikuelewe vipi sasa?
Sasa jamani mimi nimekufanyaje? Nimeshakwambia kila siku nakupenda jamani. Mbona unataka kunielewa eh? Basi nijibu. Sio hivyo, yaani sio kama eti nimekuja nimekuweka hapo kwa sababu labda mimi nina hasira na wewe. Mimi sina hasira na wewe. Hivi kwa nini hutaki kunielewa wewe? Eh? Hivi nataka niongeaje mpaka unielewe? Kila siku nafanya kazi ya kukuelewesha. Kama nikisema ni mtoto mdogo ambaye haelewi. Basi nielewe jamani. Yaani wewe hutaki kunielewa. Eh? Nakupenda shemeji. Kila siku, yani kila siku tunafanya kazi tu ya kuambia wewe. Kama mtu ambaye unielewi. Nielewe basi.
Okay, umemaliza?
Sasa mbona unaniuliza kiukali?
Nakuuliza umemaliza?
Sijamaliza. Kama tu nielewe, nakupenda. Nijibu basi, labda leo moyo wangu utatulia.
Niache mama.
Sasa unaenda wapi?
Nimekwambia niache.
Shemeji.
Wewe.
Shemeji. Sasa unalia nini jamani? Sasa nimeongea kitu gani kibaya hapa? Usilie. Usilie. Usilie basi. Sasa unalia nini? Nilivyosema hivyo ndio nimekuudhi.
Niache na kuma niache.
Usilie basi. Shemeji. Basi usilie. Nyamaza. Usilie. Mimi nipo kwa ajili yako. Sawa? Usiwe hivyo basi. Mimi nakupenda.
Sio hivyo.
Bwana niache na kuomba niache, sawa? Nina shida zangu hapa.
Shida gani?
Nakuomba ondoka.
Niambie tu mimi nitakusaidia.
Toka basi.
Shemeji.
Nalia mimi analia wewe. Ondoka. Nishakwambia.
Mimi siwezi nikaondoka hapo tuko hivi unalia. Sasa kinachokuumiza kitu gani?
Nakuomba usimame ondoka.
Sasa niende wapi?
Nakuomba ondoke.
Sasa nikuache ipo hivyo jamani.
Ondoka tu nielewe mimi. Ondoka bwana. Ondoka basi.
Sasa
Nalia nini? Shemeji matatizo mpaka nashindwa kuhema hapa.
Vipi wewe?
Fresh brother.
Niambie.
Kama kawa.
Unyama?
Na za siku.
Salama tu.
Brother onekane mwanangu.
Si unajua mishe mwanangu?
Yeah.
Mishe kazi vipi? Kazi inaendeleaje wewe?
Sikia sasa brother, tusende mbali. Tunaviona kwa mdogo wako.
Ndio.
Sivielewi.
Kivipi?
Labda mimi niseme nitakuwa nakuingilia kwenye mapenzi yako, ila hapana, sikuingilia. Wewe kama brother yangu, mimi nakwambia, mimi nakushauri kwa vitu ninavyoona mimi.
Wewe ni jirani.
Sawa.
Najua hilo.
Sawa na unajua, lakini wewe unarudi usiku vitu vya uvioni, mimi naviona.
Bana nyumbani tuko salama.
Wewe nisikilize mimi vitu hivyo naviona. Kwa hiyo wewe ishi vizuri na ule mdogo wako.
Mbona sikuelewi?
Ishi naye vizuri, wewe ishi naye tu vizuri wewe.
Mbona hujanielezea vizuri?
Wewe nisikilize mimi, ishi naye vizuri ule mdogo wako, alafu ndo utajua. Kweli brother.
Hivi shemeji, kwani hapa kuna kitu ambacho kinakukera? Maana yani hata siku hivi. Labda niambie kitu ambacho kinakukera.
Kuhusu kinachonikera, naweza nikasema vipo vingi, lakini kikubwa zaidi, kwa nini unamnyanyasa sana kaka yangu?
Hapana, mimi mbona simnyanyasi. Wapi sasa nimemkosea?
Ni mara kadhaa waga nawaona mnalumbana sana ndani, na wewe ndio mwenye sauti kubwa, hata kama kosa ni la kwako. Hiki unachokifanya ni kibaya sana katika familia yenu. Ina maana kwamba wewe hauna hata heshima kidogo tu ya kuweza kumheshimu mmeo. Ina maana wewe hujafundwa nyumbani. Sasa
Basi naomba unisamehe.
sasa unaniombaje msamaha? Mtu wa kumwomba msamaha ni kakaangu na sio mimi.
Hamna, yaani kuna muda yani kaka yako anakuwa ameniboa. Ndio maana saa nyingine unaweza kuwa anaongea lakini mimi ndio sauti yangu kuongea kwa nguvu. Kwa hiyo sio kama nampokea.
Kumbuka yule ni kichwa cha familia, anakufanyia kila kitu, unavaa, unapendeza, unakula. Kitu gani unaomba humu ndani alafu kakosa?
Vipo vitu ambavyo yeye hawezi akanifanyia.
Mimi
Sasa mpaka nimdhalilishe hapo kwa mdogo wake jamani.
Niache. Hivi wewe kila siku na kazi ya kukwambia wewe, kwani usikii wewe? Kwani unanipigiaga simu usiku kwanza?
Mama yangu. Eh, kwa
Wewe kila siku nakwambia, nishakwambia habari zako za kunipigia pigia simu usiku sitaki.
kuna shida, kuna shida.
Nishakwambia wewe, wewe.
Eh, sikia wewe, wewe.
Hey, wewe usiongee wewe.
Eh, nakusikiliza.
Umenisikia wewe? Kuanzia leo.
Ndio.
Ole wako nipigie simu usiku.
Ndio.
Wewe. Hey.
Sikia wewe, kwanza unaona hapa nishakula vyombo, niko Mkwimbwa.
Hey. Wewe, mimi na wewe tushaachana.
Najua.
Sawa? Eh?
Ndio.
Sitaki habari za kunipigia pigia simu usiku. Nikiachika kwenye ndoa yangu wewe.
Wewe sikia,
Hey. Unajua nimepata shida gani unajua?
tangia umempata kideka shikela wako.
Eh, ndo anaonilisha. Wewe unataka nini?
Sikia wewe, watu tunatumia hela, tunatumia hela wewe. Wewe unaongea ongea namna gani hapa?
Kwa hela gani labda uzokuipo nazo?
Kwa hela gani? Kwa hela gani?
Eh, kwa hela gani?
Ina maana ni leo hivi
Usiku labda umepewa huko mpewa msaada.
shika pochi. Tumia zikisha nirudishie pochi yangu. Nyumbani.
Sasa wewe nayo ni mta wapi?
Eh, unasemaje?
Eh, sogea.
Eh.
Eh. Unajua mimi kila siku usio unanipigia simu usiku, mume wangu mkali.
Wewe mawala waachani yule mmeo mia alafu mi long time ago kita. Wewe unasemaje? Mhm. Kwa hiyo ndio kama nilivyokuambia sasa.
Wewe bado huamini yani.
Sasa mambo si ndio hayo bwana. Famasia. Hii ndio pesa.
Mpaka nimdhalilishe hapo kwa mdogo wake jamani. Eh?
Yaani unataka kusema nini wewe?
Yaani kama ulivyoelewa ndio hivyo. Kwa siwezi eti nikaanza niorodheshe ambavyo vitu ambavyo yeye haviwezi.
Yaani sijakuelewa vizuri mimi. Kuna vitu ambavyo
Wewe unataka kujua vitu ambavyo mimi mume wangu hawezi kufanya. Sisi kakako unaweza kukaa naye chini, unaweza ukamwita kumwambia. Akishavitimiza hivyo vitu mimi ndio nitabadilika. Ila licha ya hivyo siwezi nikabadilika.
Unachokifanya kinaweza kikaleta madhara.
Madhara mangapi? Yaani mimi tangu nimeishi na kakako sitemi mate, sili udongo, yaani hata ndimu mwenyewe nikiona kweli afu mwanaume.
Sasa unamaanisha nini kusema hivyo? Ina maana kwamba unataka kuniambia hana kizazi au?
Yaani hapo wewe mfuate tu mume wako huyo kakako. Kwa mimi ukaniuliza maswali, achana naye kwanza hizo mada. Mimi naona tu tunanikera. Tuendelee na mada zingine. Vipi, umekula?
Sijala, basi tu mimi nimeshiba.
Haya basi, ngoja nikakuandalia chakula huyu. Sasa kwenda kuuma.
Haina shida.
Wewe unaelewa? Vipi? Wewe unashangaa nini mjini hapa? Eh? Kashangaa feli huko. Tuendelee chuo. Kuna habari gani?
Wa, sikiliza sawa, usi unanipeleka peleka hivi mimi. Sijui kama unanielewa. Haya, umenileta huku kufanya nini?
Sasa nikwambie, yale yote uliyoona jana hiyo siri yako. Ole wako mwambie kaka. Nikusikia.
Aha. Kwa hiyo unatufanya sisi wote mazuzu, si ndio?
Mazuzu ya nini?
Nakwambiaje?
Nishakwambia ole wako mwambie kaka yako. Hey.
Yaani hili swala mimi siwezi nikalifumbia macho, sio? Yaani siwezi nikakaa namuona kaka yangu anavyohangaika, unavyomtesa humu ndani, alafu mimi nikae kimya. Yule ni kaka yangu, kumbuka.
Kwa nini nilikwambia dadako?
Sasa nakwambiaje? Hili swala mimi siwezi nikanyamaza. Sijui kama unanielewa.
Eh?
Narudia tena, sawa? Mama sikiliza. Mimi nipo serious. Hili swala siwezi nikalifumbia macho. Lazima nimwambie.
Nishakwambia ole wako mwambie. Utaondoka ndani kabla siku zako.
Kuondoka nisiondoke, hilo ni juu yako, lakini hayo tunayoyafanya huu ndio mwisho.
Nimeyafanya yapi yapi?
Sasa wewe unatembea na wanaume wengine huko nje, alafu mimi naona na jinsi unavyomnyanyasa kakaangu, alafu nakuja unaniambia ninyamaze, si ndio?
Ah, kumbe unijui. Ananibaka!
Hebu niachie bwana.
Ananibaka!
Niachie. Nini niachie bwana?
Ananibaka!
We mjinga nini?
Hodi. Hodi. Hodi.
Ananibaka!
Hodi.
We niache bwana.
Ananibaka!
Hebu niache bwana.
Nasikia kelele.
Niache. Niache.
Ananibaka!
Wewe kuna nini?
Ananibaka, yaani huyu mdogo wako huyu mbaya huyu amtoke.
Blaza, sina nia hiyo blaza. Mimi sijambaka mtu hapa.
Muongo.
Blaza, sio kwamba ninakosa mimi, sawa? Hebu nisikilize tu. Mimi sijambaka huyu mwanamke, mimi sijambaka. Muongo. Mimi nakwambia muongo huyu.
Mume wangu, yani unanipiga mimi sasa.
Wewe ndio mchawi, kila kitu chote kinaendelea na kijua.
Sasa mimi nimefanyaje?
Shut up. Kila kitu chote kinaendelea na kijua. Nataka kunigombanisha na mdogo wangu. Wewe. Wewe.
Sasa mimi nimekugombanisha nini?
Wewe mdogo wangu tunagombana kila siku kila siku kila siku wewe. Wewe ni chanzo cha nani cha kugombana mdogo wangu?
Mdogo wako huyo huyo, mwangalie na milaka yake.
Toka huko. Shut up. Unaongea nini wewe? Unafikiri sijui?
Nini?
Kuja tulale huku. Sikiliza, siku zote nakwambia. Unakujaje kulala huku chini wakati unajua kaka amelala huko? Nishakwambia mambo haya mimi sitaki. Kwani wewe lakini nakuomba urudi kule. Wasikiliza sawa. Rudi kule. Lala mwenyewe.
Wewe mke wangu umekosa nini? Kila kitu nalala nje ili upendeze. Eh? Kila kitu nakuhudumia ung'ae. Unakosa nini wewe? Eh? Unanigombanisha na mdogo wangu. Wewe alikuja kutafuta kazi mjini. Unanigombanisha na mdogo wangu. Wewe vipi? Kila kitu kinaendelea unahisi sikijui. Nakijua na nyamaza tu ili tuishe vizuri. Lakini mbona hutaki wewe? Vipi? Kila kitu nakuhudumia nalala nje. Eh? Sikutaki tena, ondoka. Chukua kila kitu chote unacho ndani hapa, ondoke. Sikutaki tena. Sitaki. Sitaki, ondoka. Sitaki. Sikutaki tena, ondoka. Toka. Toka, sikutaki tena. Toka. Pumbavu. Ah, samahani mdogo wangu kitokea chote. Pole sana ndugu yangu.
Haina shida brother. Pole sana brother.
Mapenzi ndio hivyo.